Wilaya hii pekee ndiyo mtoto pekee ambaye anakwenda mkoani kwa vumbi. Wananchi hawa mambo yao yote mazuri haya, wakitoka kwenye ofisi nzuri hii, wakitoka kwenye hospitali ya wilaya umetupa pale kubwa ya mabilioni, wakiingia tu wanaanza kuchafuka vumbi kuelekea wilaya. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii ni barabara ya TANROADS inaunganisha mkoa wa Simiyu na mkoa wa Singida. Tunajua tayari barabara inajengwa kutokea Manyara, inapita pembeni mwa wilaya yetu, itaugusa kidogo kata zetu chache, lakini makao makuu ndio kwenye nchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba katika ujenzi unaoendelea angalau basi kwa kuanzia kilomita 42 katika bajeti hii. Tunajua ukitamka wewe na wewe ndio msimamizi mkuu, ukamwambia kaka yetu Mwigulu, hebu angalia angalia huko kwenye mfuko wako wa fedha, kilomita 42 hizi Mheshimiwa Waziri Mkuu ukatupatia ili wilaya yetu ifanane na halmashauri zingine za mkoa huu.
Wamezungumza kuhusiana na hospitali ya wilaya. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fedha na kujenga hospitali ya wilaya, lakini hospitali hii haina vifaa tiba. Mwenzangu alisema kwamba haina madawa, ndio maana unaona wananchi hawa wanakimbia wanakwenda Haydom. Haydom ni kilomita nyingi sana mpaka kufika kule Haydom, hususan amepakizwa mama mjamzito, ni riski sana kufika kule. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe sana sana sana, hospitali yetu hii ya wilaya nayo ipatiwe vifaa tiba, madawa ya kutosha, lakini pia na watumishi wa kutosha ili iweze kutoa huduma nzuri za afya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa nikupongeza wewe binafsi kwa kutenga muda wako na kufika Mkalama. Wananchi hao, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamejitahidi kwa nguvu zao kujenga madarasa ya shule za msingi. Najua sekondari Mama Samia alimaliza, lakini kuna maboma ya shule za msingi mawili mawili ambayo hayajakamilika. Na kipato chetu cha halmashauri hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni halmashauri mpya, ni wilaya mpya, bado kipato chake sio kikubwa. Tunaomba kwa heshima na unyenyekevu useme neno baba, mioyo ya wanamkalama ipone, mioyo ya wana Singida ipone kwa ujumla.
Hii barabara hii ina vigezo vyote viwili, inaunganisha mkoa na mkoa kwenda makao makuu. Unatoka makao makuu ya mkoa wa Singida kwa kupitia Iguguno, inakwenda makao makuu ya mkoa wa Simiyu kupitia hapa Mkalama, kupitia Meatu, kupitia Itilima, ndio unaingia Bariadi ambapo ndio makao makuu ya mkoa. Na kwa vigezo hivyo nataka niwahakikishie katika kipindi cha miaka 5 hiki, na kwa kuwa barabara hii tayari ishafanyiwa upembuzi yakinifu kwa maana ya michoro, gharama na kila kitu, na serikali inaendelea kutangaza barabara zinazojengwa, sio muda mrefu mtasikia Mkalama nayo ikitangazwa kuwa kwa utayari kwa ujenzi wa lami, angalau kwa kuanza Iguguno kuja kuunganisha hapa, lakini inaingia kwenye vigezo vinavyotumiwa sasa vya ujenzi wa barabara zinazounganisha wilaya na wilaya. Hapa ni katikati, na bahati mlionayo nyie, huu mji utakuwa kwa kasi kuliko maeneo mengine. Hapa ni maunganishi kutoka Manyara kupitia Haydom kuja hapa, kutoka hapa kwenda Simiyu kwenda kufika makao makuu ya Meatu, lakini pia inakwenda hata wilaya jirani ya Iramba, wilaya mama, sinapitia Kinampanda, si ndio? Na huku Singida vijijini. Hospitali mpya na tunaendelea na ujenzi, tunakamilisha kila hatua. Tukisema tunaanza, bali tunaanza na vifaa vikiwa ndani na madawa pamoja na watumishi. Mheshimiwa Rais wiki mbili zilizopita ametoa kibali cha kuajiri madaktari elfu ngapi? Jumla 7,000 walimu na madaktari, na tayari mgao umeshaanza kutoka, na naamini Mkalama pia mgao umeshaletwa. Madaktari 20 wamekuja, bado hawatoshi, watakuja madaktari, ili mradi tuna hospitali ya wilaya. Madaktari watakuja hapa ni bingwa, madaktari bingwa. Lazima kuwe na bingwa magonjwa ya kina mama, kuwe na daktari bingwa wa masikio na pua, kuwe na daktari bingwa wa macho na ubingwa mwingine wote ikiwemo na mifupa, kwa sababu hapa kutapita malori mengi yanatoka huku yanakatiza katiza, likitokea la kutokea, kimbilio ni Mkalama District Hospital. Mama Samia oye!